Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Fungua nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ikiwa ni ya 3 mstari wake wa 6 na 7. Unaweza ukasoma kifungu hicho chote kuanzia mwanzo pale, lakini basi niruhusu kwa ajili ya muda tusome tu mstari wake wa 6 na mstari wa 7. Naam, Biblia inasema hivi: lakini Petro akasema, labda ndio pate kunielewa vizuri, nisome kuanzia mstari wake wa 4. Naam, mstari wa 3. Acha tusome kuanzia mstari wa 3 ndio uweze kunielewa vizuri hadithi hiyo. Naam, mtu huyu akaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na wewe utaanzia ukipata muda anzia mstari wa kwanza upate hadithi hiyo vizuri. Naam, mstari wa 4 wasema hivi: na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Na aliposema hivyo, jamaa alikuwa bado unajua kwa matarajio, of course, kabla tuende mstari wa 7, kwa matarajio yake alikuwa anatarajia kwamba wanampatia kitu, lakini wanamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Unajua mtu akisema unamaanisha kwamba maybe kwa akili unaweza fikiria maybe hana kitu kikubwa, lakini maybe ana kidogo tu. Kwa hivyo bado anakazia macho, anatarajia. Katika mstari wa 7 Biblia inasema kwamba akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. It is until Petro akamshika mkono kumwonyesha kwamba inuka toka mahala ambapo upo, ndipo alipata nguvu katika nyayo zake, akapata nguvu, akasimama, akaanza kwenda. Na nikawa nasema si Petro alikuwa ametoa amri, ametoa declaration katika mstari wa 6, akasema hivi katika mstari wa 6, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama uende. Si huyo ndugu angesimama tu na simame na aende, lakini mbona basi ilibidi Petro amshike mkono? Mbona basi ilibidi basi akakae ni kama namsimamisha by force, kumbe hakuna. Na Biblia inasema hivi, si by mistake imeandikwa kwenye Biblia. Tusome katika mstari huo labda kwa lugha ya Kiingereza pale. Tafsiri inasema kwamba Kiingereza, and he took him, verse 7, and he took him by the right hand and lifted him up, akamuinua juu, akamnyanyua kiasi, and lifted him up, the Bible says, and immediately, the Bible says that, and immediately his feet and ankle bones received strength. Wakati alipomshika akimuinua, ndiposa nguvu zikapatikana immediately, pap, hivyo hivyo. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, nikawa na tafakari kuhusiana na andiko hili kwamba mbona basi wakati alicommand, mara nyingi tumesema I bind you, mara nyingi tusema get healed in the name of Jesus Christ, mara nyingi tumesema I receive it in Jesus name. Tumesema hivyo, tumekiri hivyo, tumedeclare na vyote hivyo, si makosa na si dhambi. It is very biblical. Maana hata Petro alimwambiaje? Walimwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama uende, simama utembee. Niruhusu niseme hivyo. Kwa hivyo walisema hivyo. Vivyo hivyo tunasema, na ndiposa kwa yeyote ambaye ni mgonjwa asubuhi ya leo, na kutabiria uponyaji wa Yesu Kristo, na kutabiria amani ya Bwana. Kwa yeyote ambaye anahitaji ndoa, na kutabiria divine connection in Jesus name. Kwa yeyote ambaye anahitaji kazi, promotion, na kutabiria hiyo promotion in Jesus name. Whatever you are in need of, natangaza kulingana na mapenzi ya Mungu ikatendeke. Lakini baada ya kutangaza hivyo, mpendwa msikilizaji, kuna hatua yafaa uchukue. Kuna hatua yafaa uchukue, si kukaa tu ndee na kungojea. Maana kama Petro angetangaza tu hivyo na watoke wapite waende, si nafikiria labda Mungu angehurumia, lakini nafikiria huenda isingetendeka. Maana walipomshika na kumnyanyua, si kumwekelea mkono, ni kumnyanyua, simama we, simama wewe. Na alipoambiwa simama, nguvu zikapatikana na akasimama. Namaanisha nini asubuhi ya leo? Kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia kwa ajili yetu. Kuna hali ambazo, baraka ambazo Mungu amekusudia, lakini kila ambacho unafanya, ule unabii ambao umepokea kuhusiana na huduma ambayo iko ndani mwako, Hauhitaji kukaa tu chini, mimi nilitabiriwa nitakuwa nabii, mimi nilitabiriwa nitakuwa pasta mkubwa sana, mimi nilitabiriwa nitakuwa naombea wagonjwa akipona. Wacha nilitabiriwa. You need to do something unapoendelea na kupursue kile ambacho Mungu amekusudia ndani mwako. You need to do something. Endelea kumhudumia Mungu. Unasema kwamba mimi nimesomea kuwa engineer, nimesomea kuwa mtangazaji, lakini kazi ambayo inapatikana ya kufagia. Unapongojea kazi yako ambayo umesomea, fanya ukifanya kitu, hiyo fagia, fagia. Kazi hiyo yenye umesomea itakupata kama unaendelea kufagia pale, itakupata kama unaendelea kupanguza viatu pale, itakupata kama unaendelea kuuza mboga pale. Fanya kile ambacho unafanya, do it perfectly, do it with all your heart. Kwa hivyo jitolee katika kazi hiyo. Na kuna mwingine anasema, unajua, kuna neno, kuna ndoto nilipata nikiwa bla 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 bla. Kuna kitu ambacho unasema Mungu alikuonyesha na kabisa uko sure nikiota hivi huwa inatendeka. Wacha nikwambie, ndio huwa inatendeka, lakini usikae tu ndee. Dada, unatafuta, unasema mimi najua mme wangu atakuja kwa wakati fulani, kwa wakati unaofaa. Alafu unakaa unajifungia kwa nyumba, unakaa ni kuwatch movie tu, unakaa mikutano ya kanisa, ukienda kwenye ibada unakaa kiti ya nyuma pale, ibada ikiisha wanasema the grace, may the grace, umeshakanyaga gate unaenda. You don't mingle with anybody, you don't do anything in church. Siku moja nitakuja ni labda kesho, acha tupange, tutapata kuongea kuhusiana na wakati ambapo Mungu amekunenea jambo kama what are you supposed to do, yafaa uchukue hatua gani. Lakini kile ambacho nakujuza hapa mpendwa msikilizaji ni kwamba kwa yote ambayo unafanya, kile ambacho maono ambayo unayo, haifai ukae chini. Mtu mmoja alisema kwamba it will never happen sitting down. Hata kama ni ukulima, hautafaulu kwa ukulima ukikaa chini. Hata kama ni kazi ya ofisi unataka umesoma, hautafaulu ukikaa chini. Hata kama ni masomoni umeokoka unanena kwa ndimi, hautapita mtihani ukinena kwa ndimi. Hapana, itabidi uende ufanye revision, usome kwa bidii. Activate what is in you. Useme mimi, unajua mimi naongozwa na Holy Ghost. Yes, lakini chukua hatua, soma, revise. Fanya kazi ya Mungu pia. Wewe ambaye ni mchungaji, mhubiri, fanya kazi ya Mungu, jitolee kwa kazi ya Mungu. Usikae tu pale unangojea, I'm waiting upon the Lord, waiting upon the Lord, na labda inakungojea. Chukua hatua, do something, wait as you do something. Of course, something that is godly, something that is in line, ambacho hakiendi kinyume na maandiko. Unaweza kuwa unataka kuwa manager, yes, lakini kama unakuwa manager unaweza amua kuwa waiter kwa hoteli. Hiyo ndio kazi imepatikana, upate mankuli kuliko kuibia watu. Pastor, kanisa alijafika mahali ambapo unaweza kuwa sustained na matoleo ya kanisani. Fika mahali, do something else, fanya biashara, na of course ile nzuri, fanya kitu ambacho angalau kinakupatia pato fulani. Usifike mahali mpaka inabidi utumie njia za uongo, za ukora. Bwana asema, Bwana majeshi, kumbe si Bwana majeshi amesema, ni hela tu nataka. Kwa hivyo usifike mahali ukawa mjanja, do something. Ikifika mahali basi you are so committed, kuna washirika wengi, una majukumu mengi, it's okay. Lakini kama bado hajafika mahali ambapo itajimudu, in fact unahitaji kutoa hela zako kuwekeza ndani. Ukitoa kile kilicho kidogo itaisha, hautaendelea. Mungu atusaidie. Mungu, tusikae tu na ule unabii tumesikia, tusikae tu na lile neno tumesikia, bali tulifanyie kazi. Matendo, faith plus action, hapo ndipo tupo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Katika yote tuzidi kumtazamia Mungu na atatenda wema katika hali zote. Kumbuka hivi kwamba it will never just happen while you're sitting down. Despite the fact that una ufunuo wake, you need to do something about it. Immediately walipomshika mkono na kumnyanyua kidogo, alipata nguvu. Immediately utakapochukua hatua, utapata ufunuo zaidi wa kwenda level 2 na level 3 na zaidi, na kupata ufunuo zaidi wa kujiendeleza. Maana ni Mungu anayetuwezesha. You need to take a step, don't just wait. Take a step of faith. Na Mungu ataamplify hizo steps na mambo yatakuwa shwari. In Jesus name, amen. Shalom, VMM kipenda Victor Mandala. Mungu akutende wema. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.